Zangu waandishi wa habari na Watanzania ambao mnafuatilia mubashara, huu ni mfano wa hundi wa kiasi cha pesa ambacho SportPesa kama mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans umekitoa kama bonus ya mafanikio ambayo Young Africans wamefikia msimu uliopita. Mafanikio Mheshimiwa Tarimba ameyagusa hapa, ikiwemo kutaa treble za ndani, makombe yote ambayo yamefanyika ndani ya ligi ya Tanzania, lakini pia mafanikio ambayo Young Africans wameyapata kwenye michuano ya kimataifa kwa maana kucheza hatua fainali ya CAF Confederation msimu uliomalizika. Wakati tunaendelea na zoezi la picha, shilingi milioni 405. Ukiamua kufanya utumia hela hii kwenye usajili kama huu unaofanyika wa kuchukua chukua tu, unaweza ukasajili kikosi kizima. Asante sana.
Kia sasa hivi kupitia ule mpango ambao ulianzishwa na La Liga, watafika mahala Tanzania itakuwa ni sehemu ya kimbilio la wachezaji wengi wazuri kuja katika nchi hii, na hiyo ni inafanyika sasa hivi, na inafanyika sasa hivi kwa sababu tu naweza nikasema Young Africans na timu nyingine zinaweza zikafaidika nazo kwa kuwa Young Africans iko Tanzania na mafanikio yanapatikana Tanzania. Hivyo sisi SportPesa kwa roho iliyonyooka tunajisikia fahari leo kukabidhi Young Africans fedha ya shilingi milioni 405 kama asante kwa minajili ya kazi kubwa aliyoifanya katika vikombe vyote ambavyo vimetolewa Tanzania. Kikombe cha kwanza kilikuwa ni ngao ya hisani, Young Africans wameikamata. Kikombe cha pili ilikuwa ni Premier League, Young Africans wamechukua. Kikombe cha tatu kilikuwa ni FA Cup ambayo inaitwa Azam Confederation Cup, Young Africans wamechukua, na ilikuwa imebakia kidogo waweze kuchukua kombe la CAF. Mimi bahati nzuri niliambatana na timu yetu hii Young Africans walipokuwa South Africa, nilienda Lubumbashi, nikaenda Tunis. Kama si ule uhuni, samahani nitatumia hilo neno na watu walikubali kama ndio hivyo, uhuni uliofanyika kule kwenye uwanja wa pale Algiers, Yanga leo wangekuwa ni mabingwa. Tumefanyiwa vituko vya ajabu kabisa ambavyo sisi watu wetu walipiga fataki kama mbili tatu hivi, lakini walichukuliwa hatua. Kule hatujasikia. Lakini anyway, tumejifunza vya kutosha, Young Africans imejifunza vya kutosha. Naamini kabisa mafanikio waliyopata Young Africans yatakuwa ni maradufu safari hii. Nimeangalia mipango yao, sisi kama wadhamini wakuu tumeridhika, na naomba si kiongozi wa Young Africans, ingawa nakaa kwenye bodi ya wadhamini, Board of Trustees ya Young Africans, na naomba tuwatoe wasiwasi wa Tanzania hasa wa Young Africans wanayoyaona kwenye mitandao wayapuuze kabisa. Timu yao iko focused, iko sawa sawa kabisa. Sisi tunachosubiri ni Mungu atujalie uhai tufike siku mashindano yaanze, na sisi SportPesa tukiwepo pale kwenye shati ile, baraka tele. Najua hii SportPesa italeta baraka nyingine vile vile Yanga kuweza kushinda makombe mengine. Hivyo niko tayari, nafikiri baada ya taratibu nyingine zote kukamilika, baada ya rais kuzungumza, taratibu nyingine zitafuata, tuweze kuwakabidhi ule mfano wa hundi kwa ajili ya fedha ambayo Young Africans imevuna kutokana na jasho lake. Asanteni sana Watanzania.